Dalili za mtu mwenye tatizo la saratani ya matiti ni zipi? Tutamtambuaje huyu mwanamke mwenye tatizo kama hili?
Naam, dalili hizi ni muhimu sana watu wazifahamu kwa sababu hizi mhusika mwenyewe kwanza anaweza akazitambua, lakini pia na hospitali zitathibitika zaidi. Dalili zimegawanyika katika makundi mawili au sana sana ni mawili.
Ndio.
Kuna dalili ambazo zinahusiana na titi lenyewe na kuna dalili ambazo zinahusiana na chuchu ile.
Ndio.
Kwa hivyo tukizungumzia dalili zinazohusiana na titi, dalili ya kwanza ni kuwa na uvimbe ambao uvimbe huo ni mgumu katika eneo la titi. Sana sana hii inapenda sana kutokea eneo la juu, upande ambao upo karibu zaidi na kwapa. Ila kunakuwa na uvimbe wa namna hiyo ambao ni mgumu kama vile mbegu, kama harage, kama chegele na vitu kama hivyo. Lakini pia dalili ya pili, kuwa na uvimbe ambao una joto na una rangi nyeusi au nyekundu. Hiyo ni dalili ya pili. Dalili ya tatu ni umbo la titi lako kuongezeka ukubwa au kupungua ukubwa wake. Unakuta titi kadri siku zinavyozidi kwenda linabadilika umbile lake na kuwa aidha ni kubwa au ni dogo. Lakini dalili ya nne ni mabadiliko ya ngozi ya titi. Ngozi kuwa kama ganda la chungwa, ina maana inakuwa imejikunja na ina vitobotobo. Na aliyegundua hili alikuwa ni Mfaransa ambao akaamua kuita peau d'orange, kwamba ikiwa na maana kwamba ni ganda la chungwa. Hii ni dalili ambayo ukiiona kwa asilimia 90 unajithibitishia kwamba hapa nina saratani ya matiti.
Saratani ya matiti.
Lakini kuna dalili zile ambazo zinahusiana na chuchu. Dalili ya kwanza ni chuchu kuingia ndani. Dalili ya pili ni chuchu kutoa usaha, majimaji au damu. Naam, nadhani katika dalili hizo ni ambazo tumekuwa tukiziona sana kwa watu ambao wanasumbuliwa na haya maradhi ya saratani ya matiti.
Africa TV.